Hans Rafael, habari za wewe?
Bana, niko poa, mambo vipi Laxy TV?
Safi, uko fresh?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Kwa urefu huu utakuwa unacheza namba ngapi?
E bana, mimi wakati nacheza mpira nilikuwa nacheza namba 6.
Namba 6.
Namba 6.
Novatus
Mzuiaji pale.
Dismas.
Yeah, Dismas. Kijana ambaye anacheza Zulte Waregem kule Ubelgiji.
Naona sivi kasajiliwa bure.
Zulte Waregem, yeah.
Umesema unacheza namba 6. Ni mchezaji gani pengine ambaye anakuinspire sana katika namba ambayo unaipenda wewe?
Bongo au nje? Nje kwa sasa nampenda sana Declan Rice, kijana wa West Ham United, kwa sababu anafanya ile namba 6 inaonekana kweli, yani unamuona movement zake, anapenda kuja kushuka katikati ya center back na center back kureceive mali na kutengeneza back three ya uongo. Akishapokea mali yeye ni press resistance, umeona eh? Ana uwezo wa kuitoka pressing ya timu pinzani, yani ana hiyo power. Mara nyingi sana anapenda kutumia mikono yake kuweka guard ili aweze kuwatoka wapinzani. Alafu baada hapo ni mzuri kwenye passing. Unajua namba 6 mara nyingi sana unatakiwa kuwa na uwezo mzuri wa kupiga pasi fupi na ndefu, zile diagonal pass kwenda kwa mawinga, kwa sababu wewe ndo kama roho ya timu pale katikati, una uwezo wa kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo nampenda sana Declan Rice, nampenda sana Joshua Kimmich wa Bayern Munich, ingawa wanacheza wawili double pivot, double six, yeye na Leon Goretzka, lakini Kimmich napenda sana uwezo wake wa kukaba na passing ability yake. Yeah.
Hapa Tanzania?
I think Mkude anafanya kazi nzuri sana na hususa kwenye pasi ndefu. Mkude yuko vizuri sana. Lakini kwenye ukabaji I think Tadeo Lwanga alikuwa better sana. Ana ile fujo kweli kweli. Tadeo Lwanga ukimkuta yuko fit, ingawa sio pasa mzuri kama Mkude. Mkude ni pasa mzuri kwenye pasi zile diagonal pass, unaelewa eh? Yeah. Kwa hiyo hao wawili wanani-inspire, lakini kwa sasa top number 6 nadhani ni unavyomtaja mtu kama Litombo Bangala, kwa sasa ni top kwenye ligi yetu. Aucho pia kuna wakati alikuwa anacheza kama namba 6, lakini nadhani kwa sasa Litombo Bangala ni the best.
Sawa, tuzungumzie ligi yetu lakini pia na usajili. Tukizungumzia klabu ya Simba, wachezaji wawili ambao wamesajiliwa, Phil pamoja na Okra tayari wameshaingia kimiani, pamoja tathmini juu ya wachezaji hawa tunaonyesha kwamba watakuja kuongeza nini ndani ya kikosi cha Simba.
Msimu uliopita Simba walikosa magoli na walikuwa na msimu ambao haukuwa mzuri kwa namna fulani au nyingine. Kwa hiyo walihitaji kupata forward pale mbele wa kuongeza nguvu. Viungo inaonekana walikuwa na create nafasi, sio? Na hususa baada ya Chama games ambazo alicheza baada ya urejeo wake, timu ilionekana inatengeneza nafasi, lakini washambuliaji walikuwa wanakosa sana magoli. Kwa hiyo Moses Phiri ni moja kati ya washambuliaji ambao wana uwezo wa kucheza nafasi zote tatu za mbele. Ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kushoto, kiungo mshambuliaji wa kulia, lakini anaweza kucheza kama mshambuliaji wa mwisho pale katikati. Analijua goli. Tumeona amekuwa na season bora kule Zambia. Amekuwa top scorer wa pili nyuma ya Ricky Banda, kijana kutoka Red Arrows. So I think atakwenda kuongeza experience pale mbele, lakini atakwenda kuongeza idadi ya magoli ambayo Simba walikuwa wanakosa. Okra ni moja kati ya mawinga hatari sana. Yuko na vitu vingi sana mguuni. Zile chenga ambazo watu wanapenda sana kuziona na hususa sisi kwetu hapa Bongo yuko nazo. Umeona ana uwezo wa kufanya zile tunaziita mean scoop, yuko vizuri sana kwenye zile mean scoop. Sombrero free ana uwezo wa kufanya step over, ana uwezo wa kufanya, ni mzuri kwenye 1v1 situation. Kwa hiyo ukipata aina ya winga kama yule, nadhani anakuwa anatukumbusha enzi za Luis Miquissone ambaye alikuwa anafanya vizuri. Na game yake ya kwanza alitia kamba, umeona eh? Na yeye kwenye interview yake nilipenda, alisema yeye yuko tayari kwa ajili ya kazi, na mchezaji ambaye ni mzuri anajitambua, hahitaji kuzoea mazingira. Yeye yuko fit all the time, na ni kwa sababu amezunguka nchi mbalimbali hapa Afrika, amecheza sijui El Merreikh ya Sudani, huko Ghana amepita. Kwa hiyo ana huo uzoefu, hahitaji muda mrefu sana wa kuweza kuadapt, kuzoeana labda na wachezaji wenzake. So nadhani ni usajili mzuri kwa Simba.
Nini ambacho klabu ya Simba ilikuwa imekikosa katika msimu uliopita, pengine wakirekebisha inaweza kuwa bora zaidi?
Simba magoli Walikosa sana magoli, akina Muhiru pale mbele walikuwa wanakosa sana magoli. So idara ya ushambuliaji nadhani ilikuwa ni muhimu sana kuweza kuboresha. Lakini issue nyingine ambayo nadhani wachezaji walikosa ni ile morali ya kuipigania timu. Yaani niliangalia Simba msimu uliopita, nilihisi kama wachezaji walikuwa wameridhika na kile ambacho walikuwa wamekipata kwa miaka 4 iliyokuwa imepita. Unajua kuchukua ubingwa back to back, back to back, psychologically wachezaji wengine wanaweza kaona kama haina tena nguvu. Umeona eh? So Yanga walitumia ile advantage kuweza kuwapiku na kuweza kutoa ule ubingwa. So wachezaji wanatakiwa kurejesha ile fighting spirit, umeona, ile mentality ya kupambana kwa ajili ya ubingwa. Nadhani wakirejesha ile mentality ya kupambana and then tunaona usajili ambao umefanyika, Simba msimu ujao nadhani watafanya vizuri zaidi.
Bana, tumemzungumzia Simba na miongoni mwa vitu ambavyo mimi napenda sana, hao ni mapacha, lazima tuwazungumzie wote kwa pamoja. Kumzungumzia Simba lazima tumzungumzie Yanga, lakini pamoja hata na Azam kwa sababu ni vilabu ambavyo vinafanya vizuri hapa Tanzania. Kuzungumzia Yanga, juzi kati wameanza mazoezi. Kwa kipindi ambacho Yanga wameanza mazoezi kwa siku chache zilizobakia, kwa maana kwamba msimu uanze, unaona ni siku sahihi ama wakati sahihi wa kuanza mazoezi au pre-season, utaweka wapi nani nafasi kwa maana kwamba wachezaji, viungo, labda fitness, unaitazamaje wewe kama mchambuzi?
I think muda unaweza ukawa ni sahihi na usiwe sahihi sana, lakini kwa namna moja ama nyingine, Yanga nadhani walicheza mechi tarehe 2 mwezi wa 7 fainali na Coastal Union kama nitakuwa niko sahihi. Baada ya hapo wachezaji walipata likizo hapa ambayo haikuwa likizo ndefu, umeona eh? So mchezaji ambaye amepata likizo anahitaji wiki 3 mpaka 4 kuweza kurejesha fitness yake. Na ukitazama muda ambao Yanga wameingia mazoezini, kuna kama wiki 3 hapa wataweza kuzipata kwa ajili ya kujiandaa. So utakuwa ni muda sahihi sasa kiprotokali kwamba wao watakuwa wako fit kwa ajili ya msimu unaokuja. Lakini ukitazama maingizo ya wachezaji wapya sio wengi sana, na wachezaji ambao wameingia ni wachezaji wenye uzoefu. Gary Bigirimana ni mchezaji ambaye amezunguka Europe, Newcastle, Rangers, Hibernian na vilabu vingine vyote. So ni mchezaji ambaye moja kwa moja anajua nini cha kufanya kwa wakati gani na kwa muda gani. Sio kama tunaelewana. Huyo anipi wasiwasi kuweza kuingia moja kwa moja kwenye falsafa ya mwalimu kwa sababu anauelewa na mifumo mbalimbali ya walimu ambao wanatumia. And then ukizungumzia mtu kama Kambole, ametoka kwenye ligi kubwa, ligi ya South Africa. Wote tunajua ushindani. South Africa ni moja kati ya ligi yenye ushindani. So pamoja na kwamba alikuwa hapati nafasi ya kudumu kwenye kikosi, lakini this time atataka kufufua career yake. So lazima apambane kuweza kutangaza jina lake. And then anajua anakuja kupambana na mtu kama Fiston Kalala Mayele, mtu ambaye amekuwa top scorer wa pili. So kichwani atakuwa anajua kwamba ushindani ni mkubwa. Huyo obviously atakuwa yuko tayari kwa ajili ya kutoa A performance kwa upande wa Yanga. Mchezaji mwingine ambaye ameingia Yanga ni Steven Aziz Ki, one of the best. Ukinitajia Yanga wamekosa namba 10 aina ya Aziz Ki. Wote tunajua uwezo wake wa kucheza shimoni pale katikati. Turning zake ni hatari sana. Ni mchezaji ambaye ametuonesha akiwa na ASEC Mimosas. Amecheza mpaka Rayo Vallecano Uhispaniola. Ni mchezaji ambaye anakuja Yanga kutangaza jina lake na analipwa mshahara mkubwa. So tutegemee makubwa kutoka kwa Aziz Ki. Kwa hiyo ni mwalimu tu, kocha Nabi kuwaelekeza vitu vichache hao ambao wameingia kwamba mimi nikiwa nacheza bwana nitataka zipigwe pasi ndefu. Umeona wewe Bigirimana, piga pasi ndefu kwenda pembeni kwa Morrison. Morrison ana uwezo wa kuiwahi pasi yako kwa muda fulani. Umeona eh? So ni vitu vichache, afu wachezaji wao wenyewe nimekuwa naona wanacheka pamoja, wanapata dina pamoja, lunch pamoja. So ile chemistry, kutengeneza ile chemistry nadhani itakuwa ni rahisi sana.
Kwa hiyo tuzungumze, tuseme kwamba jinsi ya usajili wa klabu ya Yanga ataendeleza ubabe wake.
I think Yanga wako na kikosi kizuri kwa sasa. Wako na kikosi kizuri. Kwa 90% Yanga wamekamilika. Zile 10 naziacha kama wakiingia sokoni wakimtafuta winga wa maana, kwa sababu mimi bado naona kuna shimo la winga pale Yanga. Watu wanaweza kawa walioni, lakini nilizungumza msimu kabla msimu ulioisha, baada ya mechi ya dabi, nilisema kwamba Yanga wanahitaji kupata Press resistance midfielder. Watu wakaniambia kiungo tena, wakati tuko na Mauya, tuko na Sure Boy, tuko na Aucho na Bangala, kiungo wa nini pale? Niliona Simba waliwapa wakati mgumu, wakati Simba wanaipress Yanga. Yanga walikuwa wanashindwa kuivuka ile pressing ya Simba, so walihitaji kupata kiungo. Mwalimu ameliona hilo, amemleta Gary Bigirimana, lakini bado mimi naona wana pengo la kupata winga mwingine, na hususa upande wa kulia. Bado sina imani kubwa sana na Morocco. Kwa hiyo kwa usajili ambao umefanyika nawapa 90% kwamba wamefanya vizuri na wako na kikosi kizuri. Zile 10 naziacha endapo akiingia sokoni kumtafuta winga mwingine.
Kwa hiyo 90% za kuchukua ubingwa msimu unaofuata.
Nimesema kikosi chao ni bora, sio? Sasa inavyokuja ishu ya ubingwa, ujue ubingwa una mambo mengi sana. Unahitajika kuwa na kikosi kizuri, unahitajika kuwa umejipanga nje ya uwanja kama tunavyolijua soka letu sisi Tanzania. So kwangu mimi nikiangalia kikosi chao ninaona wana asilimia kubwa sana ya kufanya vizuri msimu ujao. Sasa sijui maandalizi yao nje ya uwanja yatakuwa vipi. Yeah.
Okay, sawa. Tuzungumze kiwango au performance alionayo kwa sasa nzuri kabisa. Sopu, unaitazamaje wewe kama mchambuzi lakini pia na mdau wa soka?
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Abdul Suleiman Sopu. Ni moja kati ya vijana ambao nimekuwepo na wafuatilia toka enzi kidogo, kipindi cha nyuma kidogo. Ni moja kati ya wachezaji ambao wamebarikiwa. Umeona technical gifted, mguuni ana kila aina ya kitu. Ishu kubwa sana ambayo nadhani alikuwa anahitaji kufanya ndo ameifanya. Hakuhitaji kwa sasa kwenda Simba na Yanga, alihitaji kwenda kwa club kama Azam ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa, lakini at least atakuwa na uhakika wa kucheza week in week out. Umeona? Sasa kipaji bila kupata game time, hicho kipaji kinakuwa kimekufa. So nadhani maamuzi ambayo alifanya kutoka Coast kwenda Azam ni maamuzi sahihi. Lakini ni moja kati ya wachezaji ambao kiraka, versatile. Ana uwezo wa kucheza kwenye namba 10, ana uwezo wa kucheza kama winga, ana uwezo wa kucheza kama mshambuliaji wa kati. Umeona? So Azam amepata mchezaji mzuri. Cha msingi ni kumtoa hapa alipo na hususa kocha Morin kumpeleka kwenye level nyingine sasa ya kumachua, kushindana na vilabu vikubwa kama Pyramid, ya kukutana na hivyo vilabu.
Unaitazama wapi ligi yetu? Licha ya kwamba wamesajili kuna Aziz Ki, Okra, lakini pamoja na wachezaji wengi ambao wamesajiliwa katika vilabu mbalimbali.
Ligi yetu msimu ujao itakuwa na ushindani mkubwa nadhani kuliko misimu yote. Si Simba, sio Yanga, hata Azam wamefanya usajili mzuri. Hata Dodoma wamefanya usajili mzuri tena sana. Geita Gold na wao tunajua uwezo wao. Umeona? Kagera Sugar ndo wao akina Datus Peter wanatua. You see, Ihefu amerejea, unasikia Wakongo akina Obrey Chirwa wanatua kila wakati, wanaingia, akina Juma Nyoso wameingia pale. Tutegemee kuwa na ushindani ambao ni bora. Cha msingi ni upande wa maamuzi, marefa wanatakiwa kuwa makini kwa sababu watu wameinvest pesa kubwa. Umeona kuleta wachezaji wenye thamani. Hii leo tunazungumza Aziz Ki anapata $10,000 kwa mwezi, ni pesa kubwa kama mshahara. You see, sasa how comes wewe refa unakuja kuharibu mchezo? Nadhani hata waamuzi na wao wanatakiwa kuwa makini. Lakini ukiniambia tathmini ya msimu ujao, nadhani tutakuwa na ligi ambayo ni bora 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 kuwahi kutokea.
Hivi dola 10,000 ni shilingi ngapi vile?
Sijapata kupiga mahesabu, lakini naweza kuwa kwenye kama milioni 23 kama nitakuwa niko sahihi.
Milioni
Kama milioni 23.
ambayo anapokea Aziz Ki.
Kama nitakuwa sahihi. Wewe mwenyewe utapiga mahesabu kwa sababu mimi ile nilipata katika upande wa dola.
Sawa, tumetazama kwamba vilabu vyetu vingi vya hapa nchini Tanzania vimekuwa vikiachana na wachezaji wengi, ukizingatia Kagera wachezaji 7, 10. Kama mchambuzi unatazamaje hili?
Inategemea. Kwanza kuna vilabu ambavyo vinaachana na wachezaji wengi, kuna vingine vinaachana na wachezaji kidogo. Hata Ulaya tumekuwa tunaona timu inaweza ikaachana na wachezaji hata watano, hata sita. United tunapozungumza wameachana na nyota wao kibao. Kuna wachezaji ambao unakuwa unawalipa mishahara and then hawana mchango kwenye timu yako. So lazima ubalance vitabu vyako, uangalie bajeti ya msimu unaokuja, utaweza kuafford kuwalipa au ni vizuri uachane nao, uachane hata na wachezaji 10 afu usajili watano wenye mchango kwenye timu. So nadhani ni mipango yenyewe kwa timu ambazo zinakuwa zinahusika na hayo mambo. Lakini all in all, ukiachana na wachezaji ambao hawana mchango mkubwa kwenye timu yako afu ukaenda kusajili wachezaji wenye mchango, nadhani anakuwa ni mahesabu mazuri.
Sawa, umezungumza vizuri sana. Tumalizie kwenye kitu kimoja ambacho pengine watu wengi wanatamani kujua. Sakata la Haji Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga limepamba moto sana, ukizingatia alivyoban, kwa maana kwamba alifungiwa miaka miwili. Na yeye mwenyewe leo amesema kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo aliyatoa rais ambaye ni Wallace Karia. Wewe kama mdau wa soka, nini maoni yako juu ya hili swala?
Unajua mpira wetu, nimekuwa nazungumza hili neno, lakini watu wanaweza wakawa wananielewa hawanielewi. Miaka 4 iliyopita FIFA walikuwa wanataka kuongeza kitu kinaitwa wisdom. Yaani kwenye zile sheria 17 za soka walitaka kuongeza sheria 18, wisdom, busara. You see? Kwa sababu waliamini mpira hauwezi kwenda pasipokuwa na busara. Haijalishi ni kwa kiongozi, haijalishi ni kwa waamuzi, hata wachezaji wetu. Tanzania tunakosa kitu kinaitwa busara. Kuna vitu vingine tunavifanya kwa kukomoana. Unavyokuwa kiongozi, haijalishi fulani amekosea nini, fuata sheria. Sio kutoa maamuzi kwa kumkomoa fulani. You see? Ishu kubwa ya Manara ambayo nadhani ilitokea, alikiri yeye mwenyewe kwamba alifanya makosa mbele ya Rais Karia, sio kitu ambacho alitakiwa kufanya. Kama yeye labda unajua Karia alichokifanya pale ni kwenda kupeleka malalamiko yake kwenye kamati ya maadili, sio? Ina maana yeye alikuwa amekosewa, lakini Manara hakupeleka malalamiko. Kwa hiyo kamati ya maadili walitoa rungu kutokana na malalamiko waliofanyaje, waliopokea. Lakini Manara kama angetoka sasa, labda Karia akapeleka malalamiko leo na yeye akapeleka kesho yake kwamba rais amenifanyia hivi na hivi, nadhani kamati ya maadili na wao wangeweza kumwadhibu Karia. You see? Lakini amekuja kutoka leo baada ya hukumu kuwa imetoka, amezungumza aliyoyazungumza. Mimi nadhani tusubiri mwisho wa siku kuna tamko ambalo limetoka. And then hichi, mimi kama mdau wa soka, hichi ndo kipimo sahihi kwa viongozi wa shirikisho letu. Unajua kuna watu wengi sana wamekuwa wanafungiwa and then from nowhere unasikia wamefunguliwa. Umeona? Sasa hatuwezi kuendesha mpira kwa njia hiyo. Yaani kwamba mwisho wa siku tunaleta ushikaji kwenye sheria. Nadhani ni kitu ambacho sio sahihi. Mwisho wa siku sheria ifuate mkondo wake. No matter what kumetokea pressure namna gani, kama sheria ishafuata mkondo wake, sheria ibaki. Kwa sababu ikitokea watu wanafungiwa afu watu wanaleta ushikaji, adhabu zinaondolewa, ina maana hata mimi nitakuwa niko huru kufanya chochote ambacho na feel, nikiwa najua kwamba watu watanihukumu alafu nitatia pressure, watu watanifungulia. You see? Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi tufate sheria. Ndio maana nimesema hichi ni kipimo kwa viongozi wa soka letu. Ikitokea hii adhabu inaondolewa, tutapata majibu kwamba viongozi wetu wamesimama wapi. Ikitokea hii adhabu inaendelea, pia tutapata majibu kwamba viongozi wetu ni waadilifu, wanafuata sheria. You see? Kwa hiyo iko hivyo. Yani mimi sakata la Haji Manara naweza nikalielezea hivyo. Hichi ni kipimo tosha kwa viongozi wa shirikisho letu la mpira.
Nje unashabikia timu gani?
Mimi shabiki wa Manchester United.
Manchester United.
Yeah.
Haaland, Maguire.
Maguire Manchester, Haaland Man City.
Alisikika bana, aliulizwa wewe ni timu gani unataka kukutana nayo? Akasema nataka nikutane na Manchester United. Kwa beki zako zile kweli unaweza?
Ametua Lisandro Martinez, one of the best. Ukiniambia ma center back ambao wamefanya vizuri Europe, nitakwambia pia Lisandro Martinez ni moja kati ya mabeki ambao walifanya vizuri. Ana experience pia kucheza timu ya taifa ya Argentina, umeona eh. Kwa hiyo Erling Braut Haaland ni mshambuliaji mzuri, napenda sana movement zake, jinsi ambavyo anafanya, determination yake uwanjani inatisha. Lakini nimwambie kwamba wanavyokutana Man City na Man United ni dabi, na kwenye dabi kuna kukamiana na ubora. Kwa hiyo naweza nikamwambia Lisandro Martinez kamkamie Haaland afu asifunge na ikatokea. Nadhani tumekuwa tunaona Aaron Wan-Bissaka anafanya kwa Raheem Sterling kwa kipindi cha nyuma. Sterling alikuwa atembee, you see. Lakini niwaambie kitu ambacho wadau inabidi wajue, baba yake na Haaland, Mzee Inge Haaland, alikuwa anacheza Manchester City miaka ya nyuma kidogo. Walikutana Man City na Man United. Kipindi kile United walikuwa wana Roy Keane. Roy Keane alimpiga kiatu mzee Inge Haaland, baba wa Erling Braut Haaland, akamvunja.
Alivyomvunja ndo ulikuwa mwisho wa career ya mzee Inge Haaland. Kwa hiyo mzee akawa ameachana na mpira. Dogo wakati anaanza kucheza mpira amewahi kusikika akiwa kwao kule Norway kwamba siku moja atakuja kulipiza kisasi. So sishangai Haaland kusema anaitamani Manchester United. Sijui kama tunaelewana. Kuna kitu ambacho anataka wafanyie Manchester United kwa sababu mzee Roy Keane amewahi kumfanyia vibaya baba yake. So naye anataka kulipiza siku moja kuwaonyesha kwamba baba alideserve kuendelea kucheza soka, lakini mchezaji wenu Roy Keane alikatisha ndoto zake.
Shukrani.
Bana, nashukuru sana Laxy TV.
Karibu sana.
Asante sana.
Bana, mtazamaji wa Laxy TV, huyo ni Hans Rafael, ni mchambuzi wa Wasafi Media. Mimi ni Rasifu Ali, niite Mr. Hattrick. Nyuma ya kamera ipo Ino Sound anasababisha mimi naonekana vyema kabisa. Hii ni Laxy TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio yanayopatikana huko YouTube.